Kwa majina naitwa Arif Suleiman Premji, ninatokea Mtwara na nilipata mwaliko wa kuja kuhudhuria kwenye mkutano huu. Nimesikiliza utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi kutoka kwa mwenyekiti wetu wa taifa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndio rais wa Jamhuri ya Muungano. Lakini vitu viwili ambacho nimependezwa navyo sana, moja ni uwekezaji ambao umefanyika na serikali yetu kwenye sekta ya nishati, na sehemu nyingine ni upande wa elimu. Sekta ya nishati nasema kwa nini? Nchi yoyote ambayo inataka maendeleo ni lazima iwekeze kwenye nishati, na hapa nazungumzia nishati ya umeme. Kwa nini nishati ya umeme? Kwa kuwa kwanza, ukiwa na reliable source of energy, basi kama ni kuwekeza kwenye uchumi utaweza, kama kusaidia jamii na wananchi wote utaweza pia, kwani ndio mgongo au backbone ya economy ya nchi yoyote ni nishati. Na kwa upande wa pili, kitu ambacho nimevutiwa sana ni upande wa elimu. Na elimu nasema kwa nini? Nimeona takwimu ya 2020 kwamba madarasa mangapi yalikuwepo karibia madarasa 1400 something like that, lakini na recall kwamba ni karibia madarasa 3,000 yameongezeka kwa muda wa miaka 4. Sasa unapowekeza kwenye elimu ni jambo jema sana, na ukiwa kiongozi wenye maono ya mbali kama Mheshimiwa Rais, nadhani ameangalia mbali sana, kwa kuwa inakuwa ni sehemu ya kuandaa vizazi vijavyo. Nasema vizazi vijavyo, lazima tuwekeze kwenye elimu, na moja ya sehemu ya kuwekeza kwenye elimu ni kuweka miundombinu bora. Kwa hiyo ni vitu viwili ambavyo kimsingi ndio nimependezwa navyo sana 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 kwenye jambo hili.
Unatoka Mtwara na ni eneo ambalo limekuwa na zao la korosho na ni miongoni mwa mazao ambayo yanaendelea kupanda thamani kubwa katika kipindi cha utawala wa miaka hii ya Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia tunaona gesi inapatikana pia Mtwara.
Ndio.
Pengine tupate mtazamo wako, unadhani ilani pamoja na hii taarifa iliyosomwa katika siku ya hii leo imegusa kiasi gani katika eneo hilo?
Yaani ukiniambia kwanza kwenye sekta ya gesi, ukiangalia jinsi ilivyotekelezwa, kuna miundombinu imefanyika, baadhi ya madarasa, baadhi ya shule hizi zimewekewa, magereza wamepelekewa nishati ya gesi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kweli tuna matumizi ya gesi na inachangia kwenye serikali pia, kwa kuwa unapotumia kwenye gesi, kuna baadhi ya magari pia sasa hivi zinatumia gesi. Kwa hiyo ni sehemu ya kuchangia kwenye maendeleo. Kwa hiyo gesi ya Mtwara inatumika, na tukisema kwa upande wa korosho tunaongea kwa statistics. Nasema hivyo kwa nini? Ametoa recently mwaka jana, msimu wa mwaka jana ametoa pembejeo kwa wakulima na imeleta multiplier effect. Leo hii kama kwa eneo ambalo mimi nalotokea Mtwara vijijini, ambayo inasimamiwa na MAMCU, imeongeza uzalishaji kwa asilimia 90. Mwaka juzi uzalishaji ulikuwa kama kwenye tani 50,000 na kitu au 60 na kitu, lakini this time umeongezeka, umekuwa karibia kwenye 100,000 na kitu. Kwa hiyo kuna ongezeko. Sasa ongezeko hilo sio kwamba linatokea kwa bahati tu, ni jitihada ya serikali, ni jitihada ya uongozi uliopo kwenye mamlaka, lakini pia maono ya viongozi wa juu.
Katika kila mabadiliko huwa yana gharama zake, na hapa tumezungumzia namna gani serikali ya awamu ya sita imegusa maeneo mbalimbali na kumeonekana mabadiliko. Mtazamo hasi wa mabadiliko haya unaweza ukawa na madhara kiasi gani pengine kwa wananchi wa hali ya chini?
Utakuwa na mtazamo hasi kama una akili hasi pia. Na siku zote bwana, katika maisha au katika jambo lolote lazima uwe na positive mind. Hiyo positive mind ndio utaweza kuna nini. Sasa ukiwa na mtazamo hasi itakuwa ni mtu mwingine tu ana shida, lakini ukiangalia ujue jambo lolote ambalo linabidi uliongelee, basi angalia upande wa nyuma, tulikuwa wapi na tuko wapi. Mimi Dodoma nilikuja kama miaka 5 au miaka 10 iliyopita, something like that, kama sikumbuki. Leo hii nimepita Dodoma, iko tofauti sana. Kwa hiyo definitely ukiangalia ni jambo ambalo nani ni la maendeleo. Kwa hiyo ukichukua in negative way you have something.
Nani?
Kuanzia siku ya jana mpaka leo ni kama vile sasa Chama cha Mapinduzi kimechukua uelekeo mpya baada ya kumpata makamu mwenyekiti. Na huu ni mwaka wa uchaguzi. Tunatarajia kuingia kwenye uchaguzi mkuu. Uelekeo wa Chama cha Mapinduzi kwa mtazamo wako mara baada ya kumpata makamu mwenyekiti unadhani utakuwa namna gani?
Mimi niseme tu kwa mimi jinsi nilivyopokea na kwa mtazamo wangu, kama ni election year, definitely CCM wanastahili, na sio kustahili tu, wametekeleza kwa vitendo. Ujue utoe kura yako huku unaangalia kabisa kwamba jambo limefanyika na kweli limefanyika. Investment zilizofanyika, sema tu tuna muda mchache, tungeongea mambo mengi sana. Leo hii kama mfano mdogo tuchukulia, kwenye taarifa nimeona Zanzibar GDP ilikuwa ni 4.2, ime increase kwenda kwenye 6 point something. Sasa that's not a joke. Yaani sio kitu cha kubahatisha. Ni kitu ambacho kinafanyika, lakini kinafanyika kwa jitihada za viongozi wetu na maono pia.
Mmoja kati ya wajumbe wametoa maoni yao, wanadhani hakuna haja ya kufanya uchaguzi mwingine, badala yake ni kuwapitisha waliopo, japo mwenyekiti amesema lazima utaratibu ufuatwe. Unadhani kutokana na hiki ambacho imekifanya Chama cha Mapinduzi, kuna mihemko kiasi gani kuona Mama Samia Suluhu Hassan akiendelea kuwepo madarakani?
Labda niseme tu chama hichi kinaongozwa na katiba, na hata kuna mjumbe mmoja kwenye mkutano nilikuwa namsikia alikuwa anataka kumwambia kwamba mwenyekiti atoke aache mkutano, aache kikao, lakini akaambia hapana, kwamba tuna follow katiba na demokrasia. Yeah. Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu binafsi, na hili naongea binafsi, kwa utendaji wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein, wanastahili kupewa miaka 5 mingine kutokana na utendaji walioufanya. Yaani ukiangalia KPI au kwa neno lingine Key Performance Indicator ni nzuri sana sana sana.
Tukushukuru sana.
Asante sana.